Hey, what's up guys? Huyu ni Odiero Ja MJengo hapa na niko mjengoni after kibarua tunapiganga stori za mtaa, stori gani, stori za kawaida, kila kitu yenye nafanyika mtaa. Na kama kawa niko na jamaa wangu wa nguvu hapa.
Manoti mwenyewe.
Mapesa Manoti.
Wasos TV.
Wasos TV, huyu ndio mwenye Wasos TV pale. Ukiingia TV yoyote inaitwa Wasos TV, huyu ndio nini?
Boss.
Boss.
CEO.
Nilikuwa nataka kusema branda.
CEO.
CEO.
Inamaanisha nini?
CEO. Bwana CEO bwana.
Hata mimi
MJengo unapatanga mtu anauza kama yule mama anatuuzianga uji.
Huyo pia si CEO wa uji.
Anakazananga mimi ndio CEO. Leo sikukopesi, najui maana ya CEO.
By the way, hata mimi sijui.
Inaitwanga Chief Executive.
Chief Executive.
Sasa hapo executive ndio sijui ni nani. But Chief Executive Company, CEO, officer.
Oh. Officer. Wasos TV.
Wasos TV na hapa tuko na mwenye Ja MJengo, Ja MJengo YouTube channel.
Huyu ndio Jamjengo. Ukisikia Ja MJengo, huyu pia ndio Ja MJengo.
Ja MJengo mmoja dunia mzima, ukisikia mwingine ni photocopy. Huyo ni photocopy ameenda kwa cyber. Kama kawa kama dawa, leo tunapiga story mazee, maisha imekuwa ngumu, tupige story ya shule vile tulikuwa wadogo Manoti. We nini unakumbuka ukiwa mdogo Manoti mazee?
Nikiwa mdogo.
Before uende shule hapo.
Nilikuwa natembea na mguu tupu.
Mguu tupu.
Juu na mimi nimelelewa ushago.
Hata mimi nimelelewa kidogo ushago, nimebalance. Mguu yangu imebalance, ni ushago na ikabalance lami ya Nairobi.
Na Nairobi.
Sasa mguu yangu is in balance.
Balance diet.
Unakumbuka bwana wakati ndio naambianga watoto. Unaona ukifanya kitu unakumbuka wakati mamako anakupatia chakula unalia ati hutaki kukula.
Unalazimishwa na chakula unalia.
Unalazimishwa chakula bwana mpaka ulikuwa unapata bwana unachapa kula, kula hii chakula, kula hii chakula, sitaki, sitaki ndugu yangu.
Mpaka unachapwa ndio kule.
Mimi mama yangu alikuwa ananinunulia mpaka mandazi ndio nikule ugali. Kumbe nilikuwa mjinga, sijui mandazi na ugali ni chakula zote. Bwana, unakuja unakuwa mkubwa sasa hivi bwana, unatamani hata mtu akupiga risasi akupatie chakula.
Akupatie chakula.
Hakuna chakula bwana.
Hakuna.
Watoto kuleni kama bado mko na hiyo time ya kubembelezwa na chakula. Life is hard hapa nje.
Ni noma.
Sasa tukaingia shule primary, wewe umefikisha wapi?
Bom nne. Mimi niliachia hapo bom nne.
Bom nne.
Bom nne.
Bom nne ni
Hiyo ni bombo. Mimi pia nimekuja na shenge yangu.
Ati bom nne.
Bom nne.
Na mnaona wengine wanaomba na munjukuluete masagodi manjulueti. Ai. Bwana, hata mimi hapo kwa nne ndio basi tuko na kichwa inatosana. Hakuna mwenye ameshinda mwenzake.
Mimi hata hapo nne nililazimishwa. Nilikuwa nataka kuambia mzazi anipe hiyo pesa nifungue nayo biashara.
Bwana, sasa ungekuwa mbali bwana.
Ningekuwa mbali. Juu shule hakuna kile ilikuwa nashika.
Bwana, ai. Mimi sasa nimesoma Manoti kitabu hivi. Nimesoma bwana, wacha university, wacha graduate ama degree. Kusoma ile ya kuenda shule mingi.
Unatoka hii, unaenda hii.
Nikaenda Kitambo primary secondary, nikakuja Makongeni secondary. Hii Makongeni hapa.
Na hizo ni suspension tu.
Na imagine nilikuwa nakuja huku masuspension masa, nikamshukuru Mungu nikamaliza. Nikafika hapo form 4. Kufika hapo form 4 sasa itabidi tu bom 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 nne.
Haitwi form 4, inaitwa bom nne. Bom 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 nne.
Bom nne. Sisi ni watu wa bom nne. Bom nne sisi ndio tuna control hii kijiji Nairobi.
Maze.
Wetu wengi wetu. Lakini Manoti bwana, ukiangalia shule masomo yenye tulikuwa tunafundishwa. Wewe masomo imekusaidia aje?
Hakuna.
Hakuna.
Sijui Pythagoras theory hizo sijui zinasaidia na nini.
Mimi kitu imenisaidia ni Kisungu, Kiswahili, CRE na maths ya kupiga hesabu. Kama mfomana anakupatia pesa nusu, unajua hii pesa ni nusu.
Sasa as a Christian, saizi ulikuwa unatembea ukutane na 1000 pale na umeona mwenye ameiangusha ameenda mbele, utafanya nini as a Christian?
Kama ni hiyo wakati yetu ningerudisha, lakini saa hii Syllabus ilibadilisha, nitachukua. Uchumi ilibadilisha syllabus.
CRE
Yaani uchumi ya Kenya imebadilisha mpaka syllabus.
Imebadilisha.
Bwana, nilikuwa naona tu CRE inaandikwa tu ati mtu ametupa pesa, utafanya nini kama Christian? Na najua tu kwa roho yangu, na lakini mwalimu anataka niweke ile yenye siwezi fanya. Hizo ndio vitu zimetu waste bwana.
Ah, hizo zimetu
Kama kulikuwa na watu wengine walikuwa wanafunika exam, unawakumbuka?
Yaani
Nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Samuel Anyola.
Mimi nilikuwa na mwingine anaitwa Matthew Mwasi.
Matthew Mwasi, Samuel Anyola na Joseph Openg. Walikuwa wananifunikia hii bwana, watu walikuwa na, lakini Openg alikuwa ananiachilia kidogo. Sana sana CRE. Bwana, watu walikuwa wanatufunikia exam wakati tunaangalia. Sasa hii wamejaza inbox, niokolee 100, niokolee 100, niokolee.
Samuel Otieno, Lucy Anyango.
Samuel Otieno, Lucy Anyango. Nashukuru nani tuko na Tyron Swea, kuna Swea, kuna Kuna Julia Ujiambo.
Kuna Naman, George Naman, Robert Kibugi.
Hao ni watu tumesoma nao bwana.
Hao wenye tumetaja tulikuwa nao backbenchers kusumbua.
Na Amolo, Amolo unajua tulisoma naye. Brian Amolo.
Amolo mlisoma naye?
Unajua mimi niko na classmate wa nyumbani na wa Nairobi. Sasa ndugu yangu wengine walikuwa wachoyo bwana. Hata bwana unaona bwana hujui hii kitu mtu ameficha, wengine walikuwa anaficha na sio answer. Anaficha kitu hata yeye hajui. Si ungeacha turongie wote. Sasa ndugu yangu bwana, masomo watu wanaonanga kama masomo ni mzuri, lakini sio kila kitu.
Sio kila kitu.
Kila kitu.
Na ni kama bahati nasibu pia.
Ni bahati pia nasibu.
Juu unaweza soma utoke bure,
Sasa usiconcentrate sana mwana, mpaka sometimes ulikuwa unapata mtu anaacha mpaka lunch.
Lakini usiwachoche wasisome. Someni bwana.
Musome, musome, lakini msiweke akili hapo. Ukiona akili yako sio mzuri sana ishiki. Wacha kuconcentrate sana. But masomo ni muhimu.
Masomo ni muhimu.
But kuna wengine walikuwa na concentrate sana sana sana, ni kama masomo is life and death. Wengine pia walikuwa nasema wali to discourage. Lakini shida ni vitu syllabus zenye tulikuwa tunafundishwa.
Zilikuwa
Kama biology, ulikuwa inaitwa digestion system. Mwalimu anakukujia ati food enters into the mouth and the process process mpaka vile inatoka. Alafu unakuwa mkuja mkubwa unakosa kazi, hata hiyo food ya kuenter haiko. Sasa we were not prepared. Kama okay, tulifundishwa vile food inaingia mpaka inatoka.
Inatoka.
Mbona mkutufundisha oh, hiyo food ikikosekana kwa tumbo utafanya nini? Ndio zinaleta hata uwizi. Tungefundishwa vile food ikikosekana kwa tumbo, the process inaitwa aje? Na tunajua baadaye hii process inaitwa njaa, na tukufundishwa njaa. Sasa syllabus pia bwana, kama Pythagoras theorems, angle 90 degrees, lakini angle 90 inasaidia mahali.
Inasaidia Kwa mjengo.
360. Kitu inatusaidia ni kabiro, angle 90 inasaidia kwa mjengo. Alafu siku hizi unapata bwana mtu alifika form 4 bwana anaendesha V8 bwana.
Wacha hata kwa form 4 mwenye aliacha
Class 4. Hata 4.
Nani anaendesha nini?
Nani?
Waititu.
Bwana Waititu anaendesha V8 sio moja bwana.
Na Joe alipata ngapi?
Unashika gavana. Bwana, watu waliacha mpaka mimi najua watu wa class 6 wanaendesha V8 bwana.
Ama kuna nini formula ya nini?
Bwana, hii kitu sijui ni luck bwana. Unapata mtu alidrop shule class 6. Anakupata pale kwa barabara ati Odiero, wacha nikudrop hapa bwana, mpaka unafikiria vile alidrop shule huyu sasa mimi ndio nadropiwa.
Yaani alidrop shule saizi yeye ndiye anakudrop.
Bwana anakupatia lift bwana, mpaka unaonanga aibu. Mtu alikuwa anapata 04. Ana drive V8. V8 bwana. Unajua wale danda wenye hawakuwa wanaelewa kitu. Unajua sisi tulikuwa tuna copy ile kukopi tu kuangalia ama kukopi hivi. Kuna kukopi ingine madanda. Bwana, ulikuwa unafanya practical.
Unakopi mpaka jina.
Mpaka jina, wachana na jina.
Mpaka jina.
Sasa unajua kulikuwa na mko kwa exam room. Alafu kalamu yako ikose ufanye hivi. Yeye pia anakopi anadhani ni answer. Ay, ay, danda, danda.
Danda.
Hadi kama vile tulikuwa tunaenda kwa chemicals practice. Chemical ikuangukie hivi ufanye hivi, yeye pia anaraba nadhani nimeipata. Anasahau kuandika kwa paper. Bwana, kuna madanda huku nje but God anapatianga watu Opportunity yeye, hata kama ukuenda shule ulienda shule.
Opportunity au madanda.
Ndio maana nasemanga usiai dharau watu juu wewe umegraduate.
Lakini watu wa ushago pia wanaweza kuroga.
Oh, urogi pia iko hapa kwa masomo.
Urogi iko hapo.
Ay, ay, ay.
Juna ama
Juu mimi nashangaa mtu amepata A, A plate. Kuna A plus.
Ni A plate.
Mtu amepata A plate. Lakini job imeshindikana.
Imekataa bwana, kuna urogi pia.
Ah, urogi pia naona hii.
Bwana, bwana, hizo vitu ndio zinafanyanga unapata mtu amejinyonga bwana. Mtu alifika class 4 na wewe uko na A. Mtu wa class 4 anataka kupatia V8.
Lift.
Lift bwana. Mpaka unaogopa bwana. Yaani mtu wa class 4 bwana, mwingine alinipatianga lift bwana, ananiambia ati gari bwana hapo anataka kuniweka kwa boot.
Ilikuwa imejaa. Ama aliona wewe ni mzigo kwake.
Bwana mazee bwana. So kila mtu treat mtu ukiwa shule, soma tu masomo yako mahali imefika, usiforce mtoto ati soma.
Soma.
Unataka kuchapa mtoto ati soma, sema akili sio the same. Akili sio the same. Kuna watu wengine Mungu aliwachotea brain na kikombe.
Akili sio the same. Lakini wengine wanajua wako na talent.
Well, talent pia ni nzuri. Kuna wenye anataka kucheza ball.
Masomo unamlazimisha masomo na luck yake iko hapo kwa talent.
Si unaona kina Oliech, watu wali talent, mpatie talent yake afanye. Kama masomo haingiani, mpatie talent.
Kabisa.
Lakini syllabus ya Kenya inafaa ibadilishwe bwana. Huwezi tukaza na unatukaza na anatukaza huyo nani anatusalimia?
Ako huko nje ya gate.
Oh, huko nje. Ah, na simuoni.
Sasa.
Eh? Huwezi tukaza na Pythagoras theorem. Unataka watu wasome vitu mingi. Tunafaa tusome kitu Lakini hii CBC walibadilisha syllabus.
Kitu moja.
Na CBC sasa inamaliza sasa unapata mwalimu ametuma mtoto mpaka mahindi gorogoro yenye ilikuwa wana wakule bwana. Watoto wametumwa mayai yote, walimu mpaka tissue.
Oh, walimu ndio wanakula hizo nini?
Wanajifanya ati kesho tukuje tusome nayo, kumbe mwalimu alimaliza tissue kwa nyumba yake. Kesho mkuje na tissue, kesho mkuje na tissue. Anataka kutumia. Then hizo vitu masomo yetu kama ukiangalia majuu, majuu mtu ana recognize kitu mtu anataka kufanya, unasomea hiyo. Hiyo ndio pia imeaffect mpaka economy. Hata serikali.
Ukitaka kuwa mechanic unaanza mapema.
Unaanza mapema, unasomea hiyo mechanic una nini. Hata sisi tunaweza advise serikali, ni vile wamechukuanga watu hawajasoma hawezi advise. Hiyo ndio unapata, unajua hii serikali kama hii serikali sasa uchumi ni mbaya. Kwa nini? Because watu wana advise gava ni watu wamesoma, wako na pesa, wanaishi Karen. We mtu anaishi Karen ataenda kuambia president, tunafaa hii unga ishuke 50, anaweza?
Hawezi.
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 Mtu tunafaa tupewe kazi ya kuadvise president ni mtu kama mimi.
Unajua shida ile iko kwa ground.
Mimi najua, mimi nitaambia William Ruto, hii unga irudi 50. Juu mimi najua hiyo unga inarudi 50. But huwezi pewa hiyo advice. Sasa economy yetu pia ime reduce because masomo mingi, then wataki kuangalia kama mimi sahii ningekuwa advice wa president. Kama vile sahii watu kuna Nairobi hapa kuna Karen na kuna Eastlands.
Hebu naomba kazi na uniambie mimi niombe.
Nikipata nitakuita. Nikikuwa advisor sahii wa gava. Si unajua kuna Karen na kuna Eastlands. Mimi ningekuwa tu mtu kama ningekuwa hata mbunge, naweza ambia president kila mwaka watu wabadilishane. Kila mtu aonje sita.
Wewe urudi. Mimi nabadilishana na nani?
Sasa watu wa Karen waishi Eastland kidogo, watu wa Eastland pia waende waishi.
Waende huko.
Ndio tujivunie wote kuwa Wakenya. Si tunatoa ushuru wote. Watu wa si president kama anasikia, kila mwaka mkuje na law yenye inabadilisha watu. Watu wa Kayole waende Karen, wa Karen. Sasa shida ni watu wa Kayole wataharibu vitu huko bwana.
Uchumi utaenda pale upate ukuta ile ukuta Kabogo imepakwa makaa. Na Kabogo alikuwa anatumia gas.
Unapata wamepata hizi choo za kukalia. Alafu wametoka Kayole wanaona hizi choo hazipeleki haraka, wabomoe, wanataka kutengeneza simu.
Hapo unaongelea basi.
Ama upate vile Karen kuna miti mingi. Kuna challenges unaweza pata huko lakini. Kama kukula. Unajua huku tunakulanga tumezoea unakula madondo cheap nini?
Madondo chapo.
Vitu cheap, Madondo chapo.
Madondo mchele.
Madondo mchele. Huko kuna chakula, kuna sukuma ugali.
Sukuma ugali. Ama toto. Unajua toto?
Toto ni nini? Wewe.
Toto. Hiyo nyama tulikuwa tunakulaga ya 3 bob. Unakatiwa nyama na ugali 3 bob.
Inaitwa toto.
Toto.
Iliisha.
Iliisha.
Aya, bwana, uchumi imekuwa mbaya bwana.
Uchumi, toto.
Yaani sijui mbona hii economy yetu ya Kenya. Si dunia ikianza, Mungu alianzisha na dunia zote.
Mbona Amerika, China na mimi sitaki na, ni kama wababu wetu ndio walitufail.
Hao ndio
Si ndio?
Ama tulikuwa huko.
Juu Acha nikupatie history. Wakati watu wa mababu ya dunia wote walienda Berlin Conference. Wakaitwa, ni kama Mungu alipeleka watu Berlin Conference. Wababu wa Afrika, wa Kenya, wa China, wa nini, wakaambiwa chagueni chakula. Wa China wakachagua mpaka nyoka wanakula, panya. Alafu sisi mababu wetu wakachagua ng'ombe.
Sukuma.
Wachana na wanyama wafikiri ndio ujiulize mbona Wachina wakula nyoka na wanatukopa pesa. Sisi tunakula nyama kubwa ng'ombe na hata tunajui hata kujenga barabara.
Ama ni venye tuliona ng'ombe ni kubwa tukaamua tuchague ng'ombe.
Wao walikuwa naendelea kitu kubwa badala ya kufikiria. Wachina wanatukopesa hapa kila si daily na wanakula nyoka, Wanakula ng'ombe.
Nyoka. Umbwa.
Wewe ukula nyoka utasema ni ukula nyoka hapo utazikwa ati ni unakula sumu unataka kujiua. Unajua tungekuwa mababu zetu wangekuwa wameenda pale Berlin Conference nao pia wachague nyoka. Sasa tungekuwa tunateseka.
Hatungekuwa Hapana.
Sasa ungekuwa unateseka. Ati budget unataka kumaliza wiki 2 ndio uone nyama. Na panya inajaza pale. Sasa mababu zetu pia walituangusha.
Walituangusha.
Tungepata kama mnakula hao wanyama wako rahisi kupata. Kama mali mlifanya vizuri ni mboga.
Hapo kwa sukuma.
Masukuma Na managu hapo mlifanya vizuri.
Managu.
Na mbona mkuchagua hao wanyama wengine?
Wangechagua hizo zingine.
Hii dunia bwana is all about trying. Labda tunaweza kuwa tunakanyaganga mchanga na hii mchanga labda ni unga mzuri.
Mchanga
Tunaweza pata mchanga ni unga huko mbinguni watu wanapika na
Unadua
Sasa naambiaga watu jaribu kitu ikikataa ndio siku moja chemsha tu ugali uchote mchanga hii Utapata labda ni ugali mzuri.
Mchanga uwekelee ndani. Maybe ni tamu by the way. Ama tukajaribu leo.
Tuwache kuteseka mazee.
Mazee.
Alafu kitu gani tena ikatuhangaisha hapa ni wanasiasa. Wanasiasa wetu sio kama wanasiasa wa majuu. Wanasiasa wetu ni watu wanapenda tumbo sana.
Wanajipenda.
Wanajipenda mazee. Ungekuwa mna nini kama sahii tulipigia wanasiasa kura, unafaa urudi. Si wanasiasa walikuwa wanatugongea mlango hapa door to door campaign.
Walikuwa wanatugongea hapa.
Sasa hizi mtupigie door to door kununua unga. Mbona wakuji?
Wamepotea.
Wamepotea.
Utaona after miaka 3.
Miaka 5 ndio unakuja ati door to door nataka kuwafanyia hivi, na wakati ulikuwa unafaa kufanya ufanyi. Which is very bad. Sasa hii dunia na vijana pia tuamuke.
Very bad. Tuamuke.
Tuamuke.
Tusitumike.
Tusitumike mazee. Fanya biashara yako, fanya kila kitu mzuri na tutakuwa tunaishi, wachana na hao mapolitician. Hao wanaishi huko kwao.
Mr. Politician.
Wale ni ma neighbor bwana. Unapata mwingine anaishi hapa Karen, mwingine anaishi hapa Karen. Wewe unataka kupigana huko.
Kwa TV ndio wanajifanya wanatukanana.
Wa TV wanajifanya wanatukanana hapo.
Na saizi wanakula lunch pamoja.
Wanakula lunch pamoja, nyinyi pia mnataka kupigana, tumeshika ati weni nini eti morio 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 ya nini? Wewe sio morio.
Na ukilala njaa huo jirani yako ndiye atakusaidia.
Ndiye anakusaidia mazee.
Au utaona huo mheshimiwa hapo.
Tu as long as Mheshimiwa hata kuwa Oh, wewe cheza na watu.
Hata shika simu yako hata.
Alafu kitu imetusaidia sana na masomo ni hesabu, apart from hesabu, heshima pia.
Unajua hesabu wangeweka tu plus na minus.
Plus na minus ndio hata hao watu imesaidia hao watu wenye nasema wakufika na masomo vizuri but wana drive.
Zimetosha.
Imewasaidia hapa kwa petrol station ndio wasinyang'anywe wakisema 2000 asiwekewe 200.
Hiyo
Hiyo hesabu imewasaidia. Heshima, kuna heshima ingine pia ilikuwa respect your elders. Hiyo heshima pia tumefundishwa, hiyo ni CRE. Respect your elders. Na Manoti nimekuja nikakujua sio kila mtu mzee hii dunia anafaa kupewa heshima.
Anafaa heshima. Kwa nini?
Acha nikupatie story. Sasa sio kila mtu mzee hii dunia anafaa kupewa heshima. Kuna wazee wengine hawastahili kupewa heshima. Si mimi juzi juzi hapa. Sio juzi, last year.
Last year.
Mwezi wa 6 2022.
2022.
Hapa Nairobi CBD Tom Mboya Street. Si nimepata mzee mwingine amekaa pale. Huyu mzee akaanza kunismailia. Nikasema labda alifanya na babangu ananijua nikiwa mdogo. Sasa akaniita juu ya heshima Nikaenda.
Ukaenda.
Sasa kuenda akaniambia si tuende tukae mahali restaurant tuku.
Mkule.
Juu ya heshima mimi nikamvua.
Ukamfuata.
Si tumekaa kwa restaurant tunakula.
Ndio nyinyi hao.
Juu ya heshima, juu huyu ni mzee bwana, anasema mimi wazee wanafaa kuheshimiwa.
Wanaheshimiwa.
Wazee ameanza kunishika mapaja. Juu ya heshima nikaacha tu mzee, wacha nishike tu. Mzee ameanza kunishika mapaja.
Mapaja.
Mzee kidogo kidogo ameniingiza mkono huku. Ameanza kunishika nini?
Mgombera.
Juu ya heshima Mzee akaniambia twende Kwake.
Ukaacha. kwake.
Juu ya heshima nikafuata mzee. Si tukaenda kwake. Juu ya heshima tukakaa. Mzee tukakula, mzee akaoga nini nini. Aya, mzee akasema ni late, tusiende kwako, tutasea tu, tutalala tu huku bedroom.
Wewe pia ukakubali ulale.
Juu ya heshima ya wazee, juu nilishafundishwa ati wazee wanafaa kuheshimiwa.
Waheshimiwa.
Usiku mzee akaniambia niiname. Si mimi nikainama juu ya heshima. To be continued.
Hapo ndo mahali nakwambia masomo haisaidii.
Masomo haisaidii sana, but inasaidia. So, sio kila mzee, wazee
Kama mtu wa form 4 hawezi fikiria.
Na najaribu kuambia, lakini sio kila mzee anastahili heshima.
Mpaka next time basi. Heshima.
Hiyo story tuta continue next time mazee. Story mjengoni kama kawa, kama dawa.
Kama dawa.
Niko hapo.
Na msisahau kusubscribe.
Msubscribe to na Ja Mjengo TV.
Wasos TV
Tutakuwa tunapiga hapa story moto moto na murwa murwa.
Kabisa.
Till next time, finya hiyo kitu.